Me introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Let me introducing mtoto wa Mwai.
Hili sasa linakuja kwako, nishike hilo. Tambua amani na furaha ya wenzako iko mikononi mwako siku zote kwenye maisha yako. Likae hili kwamba amani na furaha ya wenzako iko mikononi mwako, kwa maana ya kwamba unaweza ukagawa furaha kwa watu au ukagawa machungu kwa watu. Ndio maana kuna wakati unaweza ukawafanya watu kanisa zima likawa na furaha, kuna wakati unaweza ukafanya kanisa zima lisiwe na furaha, kwa sababu hivyo vyote viko mikononi mwako. Yaani furaha ya mumeo, furaha ya mkeo unayo wewe. Ukitaka kumgawia furaha utamgawia, ukitaka kumgawia uchungu utamgawia. Vyote viko mikononi mwako. Kwa hiyo be careful, uwe selective wa maneno, kwamba haya maneno nayoongea yanatua namna gani kwa mwenzangu, hii lugha nayotumia, kwa sababu wakati mwingine sio lazima tumia maneno magumu kufikisha message. Saa nyingine tumia maneno rahisi, mwenzi atakuelewa. Unajua kuna watu wengine hoja zao zimekataliwa kwenye vikao, sio kwa sababu zilikuwa za hovyo, ila alivyoziwakilisha. Alitumia kejeli, lugha ambazo hazifai. Ndio wale nilikwambia anasimama kwenye vikao anawaambia wajumbe wenzake, unajua wajumbe sisi tunategemewa na kanisa. Sasa tukianza kuongea vitu vya hovyo hovyo, anawaambia unajua sisi ni baraza, sisi ndio kamati, sisi ndio sasa tusiropoke ropoke. Tayari umeshafunga masikio ya wenzako, hata utakapoongea hawatakusikiliza kwa sababu umeanza na dharau. Furaha na amani ya wenzako iko mikononi mwako. Mahali popote, kumbuka kanuni hii kwamba ukiingia ofisini useme leo nigawe furaha au majonzi, viko mikononi mwako. Ndio maana wako watu ofisini, wale ambao mnafanya kazi maofisini huko, kuna watu wakikosekana ofisini, ofisi nzima inapoa, kwa sababu supplier wa furaha hajaja. Wako watu yani akiingia ofisini hata kama atachungulia, oya umekuja, oh, za nyumbani kwema, hey. Anarudisha, anaingia ofisi nyingine, oya muone kwanza, anaachia vimaneno vya utani hapo, na wewe mwenzio unafanya kazi, fanya fanya, watoto wasija wakala daga, koma mwanaume. Unatabasamu, unajikuta umetabasamu. Hata wateja wakija wanapokea na lile tabasamu alilokuacha nalo. Anaenda anagawa furaha mle. Wengine akikutana nao kwenye korido anawapiga piga kifua, jembe letu, jembe letu, pa, unaondoka na kofi la upendo. Yani na wewe lakini umefurahi. Amen. Unakuta mwingine amekutania amekushika na kasikio, lakini umefurahi. Yani amesurprise furaha mle. Yani mnachekacheka, mnafurahi kwa sababu kuna supplier wa furaha. Lakini wako akina supplier wa majonzi, wakorofi. Yani akiwepo lazima ofisi iwe chungu. Ni vimaneno vimaneno vinini vinini vinini. Yani mpaka wenzake asipokuwepo wana amani. Kwa hiyo wewe mwenyewe una uhuru wa kusupply furaha au majonzi, vyote viko mikononi mwako. Lakini mimi ningekusii, amani na furaha Vilivyo mikononi mwako wagawie watu. Mgawie mumeo, mgawie mkeo, wagawie watoto wako. Unajua unaweza ukavifanya vitoto vyako pale sebuleni vijisikie amani, vijisikie raha. Yaani unakuta vitoto vingine vimekaa miguu vimeweka kwenye sofa hivi, vingine kingine kimekaa kichwa kiko chini, yaani vinajisikia raha kwa sababu baba anagawa furaha, mama anagawa furaha. Lakini kuna nyumba vitoto baba kiingia vinatawanyika kama vifaranga vimeona mwewe. Unakuta madirishani baba baba baba, chwa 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 chwa. Baba anakuta tu TV inalia, iko yenyewe. Ha, TV kinajitokeza kingine kinanyata, kinashika remote, alafu kinarudi. Wanayemkimbia ni baba yao wa kuwazaa, lakini hawana furaha naye kwa sababu sio supplier wa furaha, ni supplier wa makofi. Hata mengine hayana utaratibu. Vitoto vinamkwepa kwenye sofa, baba kipita hivi vitoto vinapitia upande huu, kwa sababu vinajua hapa naweza kula kofi halina sababu. Kwa unakuta kitoto kinamkwepa baba hivi, hana akikita akisema hey, njoo. Unakuta kiko pembeni. Weka viatu hivyo. Yaani kinatamani kitumie vijiti kusogeza viatu ili kuliko kikasogea, kinaweza kikaambulia kwenzi. Sasa unawafanya watoto wasijisikie. Umekuwa supplier anaye supply vitu ambavyo havifai kwenye familia, lakini kuna raha kama umekuwa supplier wa furaha. Una supply furaha, una supply amani. Yaani mpaka watoto wana misi daddy, atafika saa ngapi baba, mama. Yaani unaona kuna watoto baba akisafiri ndio wana amani. Wanamuuliza baba, mama, nani baba atarudi lini? Alisema kesho. Hey, mbona hawajachelewa? Mbona? Yaani wanatamani akae kule kule. Kwa sababu saa nyingine kila kitu kinaenda kwa fimbo. Mdomo hawezi kueleza, hawezi kufundisha. Katoto akajachana nywele vizuri, kachane vizuri nywele. Kitoto kina nani? Wewe umerandisha mtoto wako vinywele vya kipilipili, hata kichana zinarudi. Uliyemrandisha juu unampiga mikwenzi. Sasa kwani usingeruhusu mke wako azae na Wasomali? Ili awe na tunywele ambato hatubadiliki. Umemrandisha mtoto wako kichwa nywele. Katoto kama feri kidogo mtihani, mimi baba yenu nilikuwa na akili. Wewe acha kuwadanganya watoto. Ungekuwa na akili ungekuwa hivyo. Ulikuwa na akili za wapi? Mimi kwa mahesabu nilikuwa mkomesha. Hey. Unahesabia mpaka vidole vya miguuni, unasema ulikuwa mahesabu komesha. Wewe wenye mahesabu ni wahasibu. Sasa wewe unafanyia uhasibu wapi? Amen. Maana wengine wana vichwa vigumu, tumewalandisha baba zao. Yaani ana kichwa kigumu kama cha baba, ana kichwa kigumu kama cha mama. Alafu nasema litoto hili halina akili. Wewe ulifaulu? Wewe uliisha ngapi? Mbona uliisha? Tena saa nyingine mtoto wako amekuzidi viwango. Yeye amefeli. Oh, Yesu. Kwa sababu gani? Kristo alikuwa mwenye kusamehe. Kama na wewe ni wa Kristo. Nina msamiati wangu ambao nautumiaga mara nyingi. Kama Kristo amekukristua, umekristuliwa na Kristo, kusamehe ni lazima. Watu wote waliokristuliwa na Kristo amewakristua. Wamefanyika wa Kristo kwa sababu wamekristuliwa na nani? Na Kristo. Kwa hiyo ukikristuliwa ukawa Mkristo aliyekristuliwa, kusamehe ni lazima. Lakini ukiona kamoyo kakusamehe kako mbali, hiyo ni dalili hujakristuliwa. Muulize jirani yako, amekukristua? Kwa sababu unatakiwa ukutane na Kristo, akristue vitabia vyote vya zamani, akristue vinyongo, ukristuliwe. Lakini kama huwezi kusamehe, kule ndani una kanotebook, fulani alinikosea, fulani alinikosea, fulani alinikosea.
Bahati mbaya hakuna peji unayosema fulani nilimkosea, fulani nilimkosea. We peji yako ni ya kuandika waliokukosea na hujasamehe. Mpaka leo una kinyongo na mume wako, mpaka leo una kinyongo na mke wako. Ni kweli kabisa mume wako alikosea kweli, lakini si aliomba msamaha, lakini si alikuwa bado hajaokoka. Si ndio maana kazaa vitoto kule nje, alikuwa hajaokoka. Sasa ameokoka, anasema mke wangu mimi nimeokoka, sitarudia tena. Bado unamsimangia vitoto tu. Malaya mkubwa wewe, ndio maana ulizaa vitoto hovyo. Sasa mwenzako alikuwa dhambini, ulitaka fanye dhambi za aina gani? Si ndio hizo? Sasa Yesu amemuokoa, amembadilisha, amemsamehe, unamsimangia pale pale. Wachungaji wakisema wako wengine ni malaya, anamwambia umesikia kama nyie. Mwenzio alifanya haya, alikuwa hajaokoka, leo ameokoka, Mungu amemsamehe, bado hujasamehe tu vile vitoto. Mpaka unafika mahali unasema kitoto chake kile nikikiona nywele zinafanya hivi, zinafanya hivi. Sasa mama, umeokoka kweli na kusamehe kweli? Unakachukia mpaka katoto kamekukosea nini? Kama malaika kalijikuta na kenyewe kapo duniani. Halafu bahati mbaya wengine mnachukia vitoto vya namna hiyo, wakati na wewe baba aliyekulea sio. Ndio namaanisha hivyo. Kwa hiyo samehe. Amen. Samehe. Sio unamtukana mke wako kila siku tu kisa ulimwoa akiwa na mtoto. Kipindi kile ulipenda boga na ua lake. Sasa hii ya kwanza kumtaja mtoto unatoa wapi? Unajua wewe ni malaya, ndio maana hata nilikukuta na mtoto, ndio maana wewe ni malaya. Hivi wanaume tungekuwa tunapata mimba, wewe ungekuwa nazo ngapi kabla ya kumuoa huyu? Ulishatembea na mabinti wangapi? Kama ungekuwa unapata mimba wewe zingekuwa ngapi? Hasa unamsimanga dada wa watu, alifanya hivi, alikuwa gizani. Sasa ameokoka, umemuoa. Usikumbuke vile vidonda, unamtonesha na yeye, kwa sababu aliyempa alimkataa, aliyempa alimharibia maisha. Neema ikatokea, wewe ukamuoa. Unamkumbusha kidonda kila siku. Anaongea na simu, ndio huyo uliyozaa naye au we naongea na kaka, anasema nani ule msiba wa nani huko mahali fulani. Nilifikiri ni yule uliyezaa naye. Jamani, message ukafikiri ndivyo alivyo. Ndio maana niliwaambia pale, nilisema wazi, Bishop akiwa shahidi, nilisema kama unataka kuolewa na kijana usimwangalie hapa kanisani. Hapa kanisani wote wameokoka vizuri, wote hawana shida, wote wamejazwa Roho Mtakatifu, wote wakiwa hapa. Si utaziona sura zao ni kama Yesu akirudi leo fyu. Maana ziko kwenye madhabahu, zipo kwenye uwepo. Tukiingia kwenye maombi ya pamoja, na kanyaga shetani, na kanyaga shetani. Akitoka nje yeye ndo anakanyagwa, anapikwa, anakanyagwa mpaka anatengenezwa chapati na shetani. Kwa ndio maana ukitaka kuolewa na kijana usilizike na maisha ya humu. Mnanisikia nyie vijana? Mabinti mnanielewa? Usilizike na CD wanazoimba hapa. Studio imefanya mambo. Mfuatilie na nyumbani kwake, mfuatilie na alikotokea, peleleza na kijijini kwao kwamba kuna kijana ananitafuta anaitwa Jonas, nasikia amezaliwa kijiji cha Ibura. Watafute vijana wa Ibura, mnamfahamu? Watakwambia oh, nani? Wanasema labda kama yupo mwingine yule. Watakwambia binti, bora uishi hivyo milele mpaka kufa kuliko kuolewa na Boko Haramu huyo. Jamani, anaimbaga vizuri kanisani. Wewe hata nyimbo zingine aliimba. Amen. Haleluya. Mpeleleze mpaka nyumbani kwao na tabia zao ili umjue. Usije ukakuta hata kuja daa amekimbia.
Kuna kesi nyingi huko. Wakaona jibane bane hapa da, kesi zipungue. Amen. Nakwambia kwa Kiingereza ngukubura. Nakwambia kabisa kwamba usifanye mchezo. Ndoa sio kitu cha temporary. Bishop anasema mpaka kifo kitakapowatenga.
Mito ya Baraka Church. Tunashukuru sana kwa wote walioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, Mito ya Baraka Church. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo. M-Pesa ni alama ya kujumlisha 255 756 27 01 01. Tigo Pesa ni alama ya kujumlisha 255 713 418 660. Airtel Money ni alama ya kujumlisha 255 784 318 992. Jina ambalo litatokea katika namba hizi zote ni Bruno Mwakibolwa. Akaunti za benki kwa wale ambao wangependa kuchangia katika akaunti za benki zetu CRDB, unaweza kuchangia katika namba 0152023084 200. Jina ni Bruno R Mwakibolwa. NMB, Bruno R Mwakibolwa ndio jina. Namba ya akaunti ni 222 100 10986. NBC, jina ni Bruno Mwakibolwa. Namba ya akaunti ni 038201033446. Azania Benki, akaunti ni Mito ya Baraka Foundation. Namba za akaunti ni 001000221711. Kwa wote mnaotuma pesa za nje kama US dollars, Euro currency, tuma kwa maelezo yafuatayo: Payment type, all type of payment, any payment. Benki, Standard Chartered Bank New York, SCBLU S33. Account number 3582 02 6657 001. Beneficiary, Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakaotuma ni Bruno R Mwakibolwa. Akaunti namba 001010000128. Kwa mnaotumia Euro currency, EUR. Payment type, all types of payment, any payment. Benki, BOA, France, Afri, FRPP. Account number 010055800009. IBAN number ni FR76 16 16 80 75 01 01 00 55 8 000 982. Beneficiary Azania Bank Limited. Swift ni Azan TZTZ. Jina la akaunti utakayotuma ni BR Mwakibolwa. Akaunti namba 001150000004. Mungu abariki maisha yako unaichangia ujenzi wa nyumba ya Mungu pale Mbezi Juu, Mito ya Baraka Church. Mungu aachilie mito ya baraka katika maisha yako. Amen.